بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته، tunaendelea katika hadithi ya 67. Tunaendelea katika hadithi ya 67 katika mlango wa 50. Tulimalizia katika mlango wa 49, babu ma jaa anna almaa la yunajisuhu shay'un. Tukumbuke kuwa darasa yetu ya jana ndani ya Sunan ya Abi Daud ilikuwa inaendana na nukta hii. Barakallahu fikum. Hadithi hii anasema babu minhu akhar, babu minhu akhar, bimaana mlango huu unaendana kimaudhui na mlango ambao umepita. Qala Imam Attirmidhi rahimahullahu hadathana Hannad qala hadathana Abdatu عن محمد بن إسحاق عن محمد بن جعفر بن الزبير عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن ابن عمر قال، أسمى عبد الله بن عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، من nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa huwa yusalu anil ma'i, hali yakuwa yeye anaulizwa kuhusiana na maji. Mimi nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyekuwa yeye aulizwa kuhusiana na maji, yakunu fil falat, maji hayo yanakuwa katika sehemu ya falat min al-ardhi, yani sehemu ya ardhi ambayo bila shaka ni pana, haina kitu chochote, sehemu ya pana au sehemu pana katika ardhi ambayo haina chochote. Wama yanubuhu min as-sibai, na kile ambacho kinaingia katika maji hayo katika sibai. Wama yanubuhu bimaana wama yadkhulu fihi min as-sibai wad-dawab. Sibaa bila shaka ni wale wanyama ambao wanafahamika mbalimbali wanaokula nyama kama mbwa, simba na wengine wako wengi tu, wadawab na wadawab almuhim, na kile kinachoingia katika wadudu na wanyama. Qala, akasema idha kana almau qullatayn lam yahmili alkhabatha, maji yatakapokuwa ni qullatain mbili hayabebi kitu kinachoitwa alkhabath. Yatakapokuwa maji yapo katika qullatain mbili hayabebi kitu ambacho kinaitwa alkhabath. Hadithi hii ni sahihi, ameisimulia Imamu Ahmadi na vile vile Imamu Abu Daud na Imamu Nasai na Imam Ibn Majah. Na tulishapita nategemea katika Sunan ya Abi Daud tukizungumzia qullataini, kuna kauli mbalimbali za ahlul ilmi, lakini bil ikhtisari ni maji mengi. Sisi hatuwezi tukafanya tahdid, lakini tuangalie kitu gani wanakisema ahlul ilmi juu ya hii qullataini ndani ya Sunan Attirmidhi. Qala Muhammad ibn Ishaq al-qullatu hiya al-jiraru wal-qullatu allati yustasqa fiha. Jirar bila shaka ni chombo na qulla ni kile ambacho baadhi ya wakati mtu anatumia kuchukua halafu akakitumia kwa kumwagilia, maana anaingiza maji halafu anamwagilia. Mimi mpaka sasa hivi bila shaka neno hili al-qulla mpaka katika durusi na sehemu ambazo tumesoma bado naweza nikasema halijanibainikia vizuri hasa kufahamu kwamba qulla labda ni jambo gani mpaka leo bado, maana yake ule ufafanuzi wa wazi kwa qulla hasa ni kitu fulani, maana yake bado. Nasallallahu salamata wal afia. Kwesi. Wa huwa qawlu ash-Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, ni kauli ya Imam Shafi'i na Ahmad na Ishaq juu ya kuwa maji yanapofika qullatain mbili hayabebi khabath. Lakini vile vile barakallahu fikum, qalu, wamesema idha kana alma'u qullatayn, maji yatakapokuwa yashafikia qullatain mbili, lam yunajisu shay'un, hakuna kitu kitanajisisha hayo maji, ma lam yataghayyar rihuhu au ta'amuhu, madam haijabadilika harufu yake au ladha yake. Waqalu, wakasema yakunu nahwa min khamsi qirab, inakuwa kama qirab 5. Mlango wa 51, babu karahiyati albauli fi alma'i rakidi, ukaraha wa mtu kufanya haja ndogo katika maji yaliyotulizana.
Anasema hadithi ya 68, qala hadathna Mahmud ibn Ghailan qala hadathna Abd al-Razzaq an Ma'mar an Hammam ibn Munabbih an Abi Hurairah an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi, asifanye haja mmoja wenu katika maji yaliyotulizana, thumma yatawadau minhu, kisha akatia udhu kutoka katika hayo maji. Yakuta maji yametulizana akakojoa ndani yake, kisha akataka kuyachukua yale maji kujitaharishia, si sahihi. Hadithi amesimulia Imamu Ahmadi na Imamu Al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Hadha hadithun hasanun sahihun wa fil babi an Jabiri, hadithi hii ni hasan sahihi. Katika mlango kama huu kuna hadithi aliyosimulia Jabir ibn Abdullah, lakini katika hadithi nambari 69 mlango wa 52, qala Imamu Attirmidhi, babu fi ma'i al-bahri annahu tahurun. Mlango huu wazungumzia hukumu ya maji ya bahari kuwa ni tahur, bimaana anaweza kuyatumia mtu kujitaharishia. Maji ya bahari yanaweza kumtaharisha mtu, na sababu ya kuwekwa huu mlango katika maji ya bahari ni ile fiqh waliokuwa nayo masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya maji ya bahari, kutokana na ile kufahamu kwao kwamba maji hayanajisiki ila itakapobadilika harufu yake, ladha yake, rangi yake. Kwa hiyo wakafahamu ladha, kwa sababu maji ya bahari yana ladha ya chumvi. Je, haya yanaweza kutumika kwa ajili ya kutaharisha? Qala Imamu Attirmidhi rahimahullah, hadithi ya 69, qala hadathna Qutaybah an Maliki قال وحدثنا الأنصاري إسحاق بن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بن الأزرق أن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أخبره أنه سمع أبا هريرة يقول، كم خبر شيء كو كم سكي أبو هريرة كسيما سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، سأل رجل aliuliza mtu mmoja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya faqala sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuna kijana alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema huyo kijana, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna narkabu albahra, hakika yetu sisi tunapanda bahari, wanahmilu ma'na qalila min alma'i, na sisi tunabeba maji machache. Fa in tawadda'na bihi atishna, ikiwa tunatilia udhu hayo maji tutaona kiu. Afanatawadda'u min albahri, je tutie udhu kwa hayo maji ya bahari? Je tuchote maji ya bahari kisha tutilie udhu hayo maji ya bahari? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa tahuru mauhu, ni tahara maji yake. Alhilu maitatuhu, ni halali maiti ambazo zinakufa katika hayo maji ya bahari. Kwa hiyo ni tahuru, bimaana unaweza kuyatumia kwa ajili ya kujitaharisha, na kilichokufa katika hayo maji ya bahari basi maana yake hicho ni halali katika viumbe vya baharini, ila kile kilichothibiti kuwa kina madhara. Wa fil babi an Jabiri wal Firasi hadha hadithun hasanun sahihun wa huwa qawlu akthar al-fuqaha min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli ya wengi katika watu wa fiqh, minhum Abu Bakari wa Umar wa Ibn Abbas, lam yarau ba'san bima'i al-bahri, wameona hakuna tatizo kutumia maji ya bahari. Waqad kariha ba'd ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam alwudu'a bima'i al-bahri, baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wameona ni makruh, haipendezi kutumia maji ya bahari kutilia udhu. Minhum Ibn Umara wa Abdullah ibn Amri, akiwemo Ibn Umar pamoja na Abdullah ibn Amr. Hao wote wameona si vyema kutumia maji ya nini, si vyema kutumia maji ya bahari kutilia udhu. Qala Abdullah ibn Amri huwa narun, Abdullah ibn Amri kasema maji ya bahari ni moto. Haya, mlango wa 53. Qala Imam Attirmidhi rahimahullah, babu at-tashdidi fi al-bawli. Mlango huu wazungumzia tashdid. Tashdid yani maana yake ile kutia uzito katika jambo la mkojo. Tupo katika hadithi ya 70. Qala Imam At-Tirmidhi rahimahullah, hadathna Hannad bin Qutaybah wa Abu Kurayb قالوا حدثنا وكيع عن الأعمش قال سمعت مجاهدا يحدث عن طاووس عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم أسمع kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam marra ala qabrayn, alipita katika makaburi mawili, faqala, akasema innahuma yu'adhabani, hakika ya waliokuwemo katika makaburi haya, hakika waliokuwemo katika makaburi haya, kwa sababu ukiangalia innahuma kana kwamba ni ishara inaelekea katika makaburi, lakini alqasdu, makusudio ni wale waliokuwa ndani ya makaburi. Yu'adhabani, wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na katika riwaya bikabiri, hawaadhibiwi katika jambo kubwa, hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Amma hadha, Mtume akaweka ishara kwa mmoja, ama huyu fakana la yastatiru min bawlihi, na katika riwaya la yatanazahu, huyu alikuwa hajisitiri, hajitakasi kutokana na ule mkojo. Kwa hiyo ikiwa la yatanazahu, bimaana alikuwa anaacha mkojo unamrukia, bimaana alikuwa anaacha mkojo unamrukia. Na la yastatiru kwa maana moja walioisema ahlul ilmi, alikuwa anakashifika maeneo yake ya siri wakati anakojoa, ikawa ni sababu ya kuadhibiwa. Wa amma hadha, na ama huyu, fakana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake ni kufitinisha wengine. Kwa hiyo anatoka kwa huyu anakwenda kumwambia hichi, anakwenda kwa huyu, alimradi watu wanataka wagombane. Hadithi kaisimulia Ahmad na Imam al-Bukhari na Muslim. Ahlu shahid ipo katika nukta ya mtu kuekewa ule mkazo katika jambo zima linalohusu mkojo. Kuna mkazo atashdidi fil bauli, kwamba ikiwa mtu hakujisitiri, ikiwa mtu hakujichunga, basi ni sababu ya kuadhibiwa katika kaburi lake. Bali ni hadithi inayoelezea wazi kabisa juu ya kuthibiti kwa adhabu ya kaburi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hii hadithi imekuja katika adhab kuwa alichukua jarad, lile kuti la mtende likakatwa sehemu mbili, akachomeka kwa huyu na huyu. Lakini hadithi hii kaizungumza Ibn Hajari vile vile katika Fathi na kaitolea maelekezo mengi ikiwemo kuto kujuzu kwa watu kuchukua na wao wakasema wanachomeka. Miongoni mwa asbab zilizoelezwa na ahlul ilmi ni wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ye alifunuliwa jambo la ghaibu. Wewe ambaye unaeka miti unachomeka kitu katika kaburi la ndugu yako, kushafunguliwa kwamba huyu anaadhibiwa. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ile ni ruhusa kwake yeye. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye alifunuliwa, na baada ya kufunuliwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala alitaka awafanyie dua wale waliokuwa ndani ya makaburi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya kile Allah alichomwafikisha katika kuweka, na akasema la'alla Allah an yukhaffifa anhuma ma lam yaibasa. Hii maana yake ni dua, natarajia Allah tabaraka wa taala kuwapunguzia madamu hii miti haijakauka. Kwa hiyo ile ni dua, na Allah subhanahu wa ta'ala tunatarajia atawapunguzia vile vile adhabu, hasa kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam arham, yeye mwenyewe ana huruma zaidi kwa wale wafuasi wake, bal Allah tabaraka wa taala arham li khalqihi, Allah anawahurumia zaidi waja wake, aondoshe wale waumini adhabu za kaburi. Tunatarajia hilo na Allah tabaraka wa taala kutuepusha na adhabu ya kaburi. Wa fil babi an Zaid ibn Thabit wa Abi Bakrata wa Abi Hurairata wa Abi Musa wa Abdurrahman ibn Hasanata. Hadha hadithun hasanun sahihun. Hii ni hadithi hasan, lakini vile vile ni hadithi ambayo bila shaka ni sahihi. وروى منصور هذا الحديث عن مجاهد عن ابن عباس ولم يذكر فيه عن طاووس، ورواية الأعمش أصح، رواية أعمش صحيح زيد. وسمعت أبا بكر محمد بن أبان يقول سمعت وكيعا يقول الأعمش أحفظ الإسناد، الأعمش أحفظ لإسناد إبراهيم من منصور. Haya mambo tulisema hatuyagusii kwa sababu yanahusu ilmu ya marwat na yanataka uchambuzi wake. Katika mlango wa 54 babu majaa fi nadhi bauli lghulam, huwa zungumzia kurashia. Nadhi ni ile kumwagia maji katika mkojo wa kijana kabla an yat'am, ambaye hajala chakula, hajafikia umri wa kula chakula, ndo kwanza anyonya, basi atakapokojoa mahala panarashiwa tu. Hadithi ni ya 71. Qala Imam Attirmidhi hadathna Qutaybah wa Ahmad ibn Mana'in قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبيد بن عبد الله بن عتبة عن أم قيس بنت محسن قالت أم قيس أمسيما دخلت بابن لي، Mimi niliingia bibni li na mtoto wangu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, lam yaakul at'ama, yule mtoto alikuwa bado hajafikia umri wa kula chakula. Fabala alayhi, akakojoa katika paja. Katika baadhi ya riwaya imekuja katika paja la mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa bima'in, mtume akaagiza aletewe maji. Farashahu alayhi, akarashia juu ya paja lile. Kumbuka hivi ni vipengele vya kifikihi, lakini sisi tunavisoma kwa asanidi na kwa athar, bila shaka inakuwa ni awthaq zaidi kwetu, na ndio maana wale ambao wanasoma sunna kama watafahamu, ndani yake husoma fiqhi, ndani yake husoma yani tarbia, ndani yake husoma aqida, ndani yake husoma fununi zote zinazohusiana na mambo ya dini. Kwa hiyo hasa fiqhi, kwa sababu hapa ikiwa utaulizwa mtoto kakojoa, kabebwa na mtu akamtia mikojo, afanya nini? Zile nguo azichana, azitupa, afanya vipi? Kupitia hadithi basi utajua kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alirashia, basi na wewe utarashia maji. Wa fil babi an Ali wa Aisha wa Zainaba wa Lubabata binti al-Harithi wa hiya umm al-Fadl ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib wa Abi Samhi wa Abdullah ibn Amri wa Abi Layla wa Ibn Abbas, wa huwa qawlu ghairi wahid min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni kauli ya zaidi ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa tabi'ina na matabi'ina wa man ba'dahu, na wale waliokuja baada yao, mithla Ahmad, kama Ahmadi wa Ishaq. Waliokuja baada ya matabi'ina si Ahmadi, wako wengine walikuja mpaka wakaja kina Imam Ahmadi, lakini katika upande wa ilmu ya tabaqat. Ama katika upande wa ilmu ndo wanakusudiwa hapa. Baada ya matabi'ina wako wengine waliokuwa na ilmu halafu na maslaki hiki na Ahmadi, lakini kwenye ilmu ya tabaqat baada ya matabi'ina waliokuja ni kina Imamu Maliki, kisha baada yao kina Ibn Mubarak, kisha baada yao kina Yahya ibn Sa'id al-Qattan, kisha ndio wakaja kina Imamu Ahmadi. Qalu yundahu bawlu al-ghulami, panarashiwa katika mkojo wa mtoto, wa yughsalu bawlu al-jariya, na panakoshwa katika mkojo wa mtoto wa kike yule. Na ukiangalia uchambuzi, nakumbuka kama tuliposoma katika Taisiru al-Allam sharhi Umdat al-Ahkam, wakaelezea miongoni mwa asbabu, wanasema mkojo wa mwanamke unakusanya vitu kadha wa kadha wa kadha, kwa hiyo unakuwa ni ghalidh, yani maana yake una mambo mengi zaidi. Ndio maana unapoingia katika mahala unakoshwa, haurashiwi. Wa hadha ma lam yat'ama, ikiwa hawajala, yani maana yake mtoto wa kiume na wa kike, tumeelewana vizuri eh? Ehe, na hapa wa kiume ndo akiwa hajala, lakini faidha taima, wakila wote ghusla jami'an, mikojo yote inakoshwa, kwa sababu mtu akishakula tayari kwenye mkojo wake kuna kushaongezeka kitu pale, hata kama ni mtoto wa kiume. Wallahu a'lam. Sasa ukiangalia katika upande wa kiilmu na fiqhi utajifunza kuwa mtoto kazaliwa wa kiume panarashiwa, wa kike panakoshwa, na akishakula mtoto wa kiume anabeba hukumu ya mkojo wake kama mtoto wa kike, kwa yote mikojo itakoshwa. Sawa. Mlango wa 55, babu ma jaa fi bauli ma yukalu lahamuhu. Huwa zungumzia kuhusiana na mkojo wa kile kinacholiwa nyama yake, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Imamu Attirmidhi hadithi ya 72 asema hadathana Al-Hasan ibn Muhammad Az-Za'farani qala hadathana Affan ibn Muslim qala hadathana Hammad ibn Salamata qala akhbarana Humayd wa Qatada wa Thabit an Anas anna nasan min Urainata, kuna watu watoka kwa Uraina. Uraina maana yake ni mahala. Qadimu almadinata, walikuja katika mji wa Madina. Fajtawauha, ijtawauha tani shunu, istawkhamuha ay lam tuwafiquhum wa karihuha lisuqmi asabahum, hawakuelewana na hali ya hewa ya mji wa Madina, haikuwa wafiki wao, kama ilivyo baadhi ya watu wakiingia katika mji wa watu watawashwa mpaka watoke. Hali ya hewa ya mji wa Madina haijawakubali wao, kwa hiyo wakaumwa wakapata maradhi. Faba'athahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ibli sadaqa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatoa katika mji wa Madina akawaambia, nendeni kule kuna ngamia wa sadaqa, basi nendeni hapo. Aqala, kisha akawaambia, ishrabu min albaniha wa abwaliha, kunyweni maziwa ya ngamia hao na mikojo ya ngamia. Faqatalu, matokeo yake malipo aliyoyatoa, faqatalu, wale watu baada ya kupoa wakamuua rai ya Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, yule mwenye kuchunga wale ngamia ambaye kapewa jukumu na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakamua. Wastaqul ibla, alafu wakaondoka na wale ngamia.
Wartaddu anil islam, wakaritadi kwa tamaa. Fautiya bihim an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, mwanzo wa mchana Mtume akaagiza wakatafutwe, wakapatikana, wakaletwa. Faqata'a aydiyahum, akakata mikono yao, wa arjulahum, na miguu yao, min khilafin, kwenye utofauti. Anakatwa mtu mkono wa kulia na mguu wa kushoto, mguu wa kushoto na mkono wa kulia. Sasa atanyanyuka vipi? Wasamara ayunahum, akawatofyoa macho yao vile vile. Na imekuja katika baadhi ya adhar wanasema samara bi maana katofyoa macho. Kwa hiyo yani wa alqahum bilharra, wakatupwa katika ardhi wakati wa jua kali. Ndio maana Anas ibn Maliki akasema katika riwaya moja, mimi nikaona kuna mmoja yaduku al-ardha bifihi, anatafuna ardhi kwa mdomo wake kutokana na nini? Jua kali, kakatwa damu na kwa hiyo wakafariki katika hali hiyo. Nasallallahu alaihi wa sallam. Waliumwa wakapelekwa katika ngamia wa sadaqa, tayari washakula washapoa, matokeo yake wakamuua. Na ahlul ilmi wakasema, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawatofyoa macho, akawakata katika namna hii, akawaua katika namna hii? Wanasema kwa sababu na wao ndivyo walivyomfanyia yule ambaye alikuwa anachunga, walimtofyoa macho wakamuua katika namna hiyo. Kwa hiyo aljazau min jinsil amal, na wao wakaonjeshwa ladha ya kile walichokifanya. Sallallahu alaihi wasallam. Ni hali mbaya sana ambayo walikufa nayo hawa watu. Ama yule muumini waliomuua, subhanallah, hatua ya mwanzo tu ile qatara, tone la mwanzo la damu linatoka baada tu ya kumhujumu, Allah tabaraka wa taala huleta hali tofauti kwake yeye. Lakini hawa madhalim, tone la mwanzo linatoka ndo moto tayari washauona. Qala Anas, Anas yasema fakuntu ara ahadahum, mimi nilikuwa namuona mmoja wao yakudu al-ardha bifihi, ile ardhi ile anaishika kwa mdomo wake, hata matu, mpaka wakafariki. Warubama qala Hamad, na huenda Hamadi akasema yakdumu au yakdimu al-ardha bifihi hatta matu. Kwa ina maana mmoja kati ya wao alikuwa yakudu, yani anaisugua ile ardhi kwa mdomo wake, bimaana anajisugulia ardhi, anaomba msaada, hakuna msaada mpaka wakafariki katika hiyo hali. Tawe alkadu bimaana alhaq, wa yakdumu kama walivyosema yahuku bimaana anaisugua, anajisugulisha ule mdomo, anatafuna ardhi au anasugua ule mdomo, maana yake ni ishara ya kuonesha kuwa na maumivu makali, kiu na mfano wake. Riwaya yake isimulia Ahmadi, Imam al-Bukhari, Muslim, na bila shaka hapa imekuja kiufupi. Hadha Tirmidhi yasema rahimahullahu, hadha hadithun hasanun sahihun وقد روي من غير وجه عن أنس وهو قول أكثر أهل العلم قالوا لا بأس ببول ما يؤكل لحمه. Wengi katika maulama wamesema hakuna tatizo kuhusiana na mkojo wa yule ambaye analiwa nyama yake. Kama ng'ombe unakwenda msikitini akakureshia mikojo, wewe unaswali tu, hakuna tatizo lolote. Sema tu sisi tunatafsiri kwa si kitu kizuri, sawa? Lakini ukiambiwa dawa yako wewe mkojo wa ng'ombe, basi unakunywa. Ng'ombe si inaliwa nyama yake bwana, mbuzi sawa, ehe. Lakini sio mwanadamu. Maana wengine ulishawahi kutusimulia mtu anapokunywa sumu, basi maana yake anatafutwa mtu anatia kojo kwenye kikombe, alafu unakunywa lile kojo lake. Subhanallah. Allah atuhifadhi na atuepushe na mitihani kama hiyo. Kwa hiyo mtu anakunywa kojo la mtu mwenzake kwa sababu kanywa sumu, ile sumu ili isifanye kazi. Nani aliowaambia kuwa kojo la mtu linatoa sumu? Allahu a'lam. Tupo katika hadithi ya 73, asema Imam At-Tirmidhi rahimahullahu, حدثنا الفضل بن سهل الأعرج قال حدثنا يحيى بن غيلان قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سليمان التيمي عن أنس بن مالك قال إنما سمل النبي صلى الله عليه وسلم أعينهم، Mtume alitofyoa macho yao. Le, kwa nini? Kisudani ukisema le maana yake kwa nini? Liannahum, kwa sababu samalu a'yuna ru'at, wao wenye wao walitoboa macho ya wale waliokuwa wanachunga wale ngamia. Kama ni mmoja wawili wangapi waliwatoboa macho wakafanya, na Mtume naye akawatoboa wao. Hii ni hadithi yasimuliwa katika Sahih Muslim. Hadha hadithun gharib la na'lamu ahadan dhakarahu ghaira hadha ash-shaykh. Hatumfahamu mtu aliyotaja isipokuwa huyu Sheikh. Sheikh ni nani? Tushasomesha katika ilmu Durusi zetu za usiku ambazo ni darasa zenye uchambuzi wa fani ya hadithi. Tushasomesha ashaykhu ni nani, an Yazid ibn Zurai'i, wa huwa maana qawlihi ta'ala waljuruha qisas. Wewe unapojeruhi utafanyiwa qisas kama ulivyojeruhi. Umekata pua utakatwa pua, umechinja utachinjwa, umetoboa macho. Kwa hiyo yani kana kwamba hili tukio la ashiria katika Suratul Maida aya 45 kwamba hawa walifanyiwa qisas kwa mujibu wa kile walichokifanya. Wakad ruwiya an Muhammad ibn Sirin annahu qala, Muhammad ibn Sirin amesema, inma fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hadha, Mtume alifanya hivi kabla an tanzila al-hudud, kabla kuteremka nini hudud. Bimaana akiua mtu hukumu ya kisheria afanywe nini kabla kuteremka zile hudud. Darasa yetu ya tafsiri ya leo tumeelezea tadaruji ya mambo ilivyokuwa, na tukasema kuwa hudud ziliteremka katika mji wa Madina baada ya Waislamu kupata nguvu, wakawa wanaweza kufanya wanachokitaka. Na ndio maana anatakiwa mtu kuhudhuria katika halaka na durus mbalimbali, aunganishe mambo ya kihistoria, aunganishe na mambo mengine, aweze kuyaelewa vizuri mambo. Kwa hiyo ili tukio lilitokezea, bimaana kwa sura hiyo itakuwa mapema sana, mapema sana baada ya watu kuingia katika mji wa Madina, mapema sana ndo likatokezea ile tukio kabla ya kuteremshwa hizi hudud. Babu majaa fi alwudhui min ar-rih. Tupo katika mlango wa 56 hadithi ya 74. Asema Imamu Attirmidhi rahimahullah, babu majaa fi alwudhui min ar-rih, kutia udhu ikiwa mtu atatokwa na upepo sehemu za siri, au hukumu ya kutia udhu iwapo mtu atokwa na upepo sehemu za siri, au je jambo la kutia udhu wakati mtu atokwa na upepo liko vipi? Qala Imamu Attirmidhi rahimahullah, hadathna Qutaybah wa Hannad قال حدثنا وكيع عن شعبة عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، صلى الله عليه وسلم amesema, la wudua illa min sautin au rihin, hatakiwi mtu kutia udhu ila pale atakaposikia sauti kutoka katika makalio yake au rihi, au akasikia harufu. Hii hadithi kaisimulia Imam Ahmad ibn Majah. Kwa hiyo ikiwa mtu hajasikia basi maana yake ashuku tu, hakuna kutia udhu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuondoa shaka na wasiwasi. Sawa eh? Hadha hadithun hasanun sahihun. Qala Attirmidhi rahimahullah, hadithi ya 75, hadathna Qutaybah qala hadathna Abdul Aziz ibn Muhammad an Suhail ibn Abi Salih an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha kana ahadukum fil masjid, mmoja wenu anapokuwa yuko msikitini, fawajada rihan baina aliyataihi, akaona kuna kitu kimetoka baina ya makalio yake, kuna upepo umetoka, fala yakhruj, basi maana yake asitoke msikitini, bimaana kwenda kutia udhu akahisi tayari sala ishabatilika, hata yasmaa sautan, mpaka wakati ule upepo atoka akasikia sauti, au yajida rihan, au asikie harufu mbaya. Qala, yani rawahu Ahmad wa Muslim, hadithi hii kaisimulia Imam Ahmad na Muslim. Qala Attirmidhi hadithi ya 76, hadathna Mahmud ibn Ghailan قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah la yaqbalu salata ahadikum, Allah tabaraka wa taala hakubali sala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pale anapopata hadathi, hata yatawadda, mpaka atakapotia udhu. Hadithi kaisimulia Imam Ahmad na Bukhari na Muslim. Kwa hiyo akipata hadath atie udhu, lakini kile ambacho kishathibiti kuwa ni hadath bila shak. Hadha hadithun hasanun sahihun. Wa fil babi an Abdullah ibn Zaid wa Ali ibn Talq wa Aisha wa Ibn Abbas wa Abi Sa'id, wa huwa qawlu al-ulama'i, لو qawli wanawazuoni, alla yajiba alayhi al-wudu, si wajib kwake kutia udhu illa min hadathin, ila anapopata hadathi, yasma'u sautan au yajidu riha, asikie sauti au asikie nini harufu. Waqala Abdullah ibn Mubarak, akasema Abdullah ibn Mubarak, ambaye bila shaka Abdullah ibn Mubarak ni katika ahlul ilmi wa wakati ule wa yani wa atba'u at-tabi'in. Kwis idha shaka fi alhadath, atakaposhuku mtu katika hadathi, fa innahu la yajibu alayhi alwudu, si wajib kwake kutia udhu, hata yastayqina istiqanan, mpaka awe na yaqini, atie yaqini, kutia yaqini hasa, yaqdiru an yahlifa alayhi, anaweza kula kiapo kwa yaqini ile. Yani anasema Ibn Mubarak, idha shakka fi alhadathi, anapotia shaka mtu katika hadath kwamba je, kapata hadathi au hajapata, Katoa upepo au hajatoa, fa innahu, kwa hakika, la yajibu alayhi alwudu, hatakiwi kutia udhu kwanza, hata yastaiqina, mpaka apate yaqini, istiqanan, kutia yaqini, hata yastaiqina, mpaka atie yaqini, istiqanan, kutia yaqini ambako yaqdiru an yahlifa alayhi, anaweza kula kiapo kwamba yeye hana hadath. Waqala, kisha akasema, idha kharaja min qubuli almar'ati arrihu, mwanamke sehemu yake ya mbele itakapotoka upepo, wajaba alaiha alwudu, itamlazimu yeye atie udhu. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ishaq, hii ni kauli ya Imam Shafi'i pamoja na Imam Ishaq ibn Ibrahim ibn Makhlad, Ishaq ibn Rahoya au Ishaq ibn Rahawayhi. Babu lwudhui min an-nawm, swala kutia udhu ikiwa mtu katoka kutoka usingizini, kaamka kutoka usingizini, kuna jambo la kutia udhu. Lakini insha Allah hichi ni kipengele kipya, insha Allah bi'aunillahi subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea nacho katika darasa ijayo. Tutakuja kuendelea na hii nukta inasema babu lwudhui minan naum, suala la kutia udhu mtu anapotoka usingizini, kwa kuwa hapa kuna nukta nyingine ambazo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuendelea nazo. Kwa hiyo tutosheke na hapa, tutakuja kuendelea katika mlango wa 57 hadithi ya 77. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.